Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo imejikita kwenye masuala haya ya Kiafrika. Na kwa siku ya leo straight moja kwa moja kutoka kijijini Shimbi Rombo, tutakwenda kukuonesha mchakato mzima wa kuvuna miogo, kuipika na kuila. Tutavuna muhogo hapa, alafu tutakwenda kupika, alafu tutakula mchana huu. Huu nilioshika hapa ni muhogo ambao nimeung'oa hapa chini kutoka kwenye mti huu hapa, ambao huu ni kama ulijiotea tu pembeni, haukuwa umewekwa vizuri, ambao ulioteshwa fresh ni huu hapa. Atanamoshi ayoshi. Sasa kwa huu mkubwa huu kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviona kule juu inakuonesha kwamba muhogo huu umekomaa. Ukiona kuna huko juu kumeanza kuzaa vidude vya namna hii, especially huwa inatokea mara nyingi miezi hii ya 8, 9, huwa miogo mingi inakuwa imeshakomaa, kwa maana ya ukiangalia kule juu kwenye mti ukaona hivi vidude, unajua kwamba chini kwenye mizizi ambayo ndio miogo yenyewe sasa, ambayo ndio hii inakuwa imeshakomaa, japo sio lazima sana, lakini ukitaka kufuata utaratibu wa kiasili ili kujua muhogo ambao umekomaa vizuri kwa species, sio yote inatoa hivi vidude, lakini mingi inatoa. Kwa miogo ya aina hii basi utaona hivi vidude vya duara hivi vimeanza kutokeza juu huko. Kwa una uhakika pale chini ukichimba utakuta muhogo wa maana kama huu. Kwa hiyo huo ngoja ukae kwanza pale, alafu ni mitamu kweli kweli hii miogo. Kwa tutakachokifanya wakati wa kuvuna, tunakata kwanza huu mti, tunaupunguza tu. Of course unaweza ukaung'oa wote kama unaweza. Kwa hiyo unaweza tukaanza kwa kung'oa au ukapunguza kidogo kwanza kama unakuzuia. Unaona kama hapa kuna miogo mingi huko chini imeshika sana, kwa hiyo ya nipunguze kwanza namna hiyo. Na tukishapunguza hivi, huu mti huu hatutupi, kwa sababu hii ndiyo mbegu ya msimu unaokuja, ambao msimu unaokuja utaanza mwezi wa 11, wa 11, wa 10 mwishoni, wa 11 hapo ndio msimu wa vuli, msimu wa mvua utakwenda kuanza. Kwa hiyo huu kama tunataka tuje kuutumia kwa ajili ya mbegu, huwa tunauweka sehemu kama ulivyo hivi hivi. Sasa mimi ngoja niuweke, tunaegemeza kwenye mti. Mfano huu mti hapa, ngoja niegemeze hapo, kwa maana ya ikifika huo mwezi wa 11 tunakuja sasa kukata pingili pingili hizo. Tutakata pingili ile yenye urefu wa kama sentimita kama rula moja tuseme, ile ndogo sentimita 30 hivi. Kata. Japo hata ukikata ndogo zaidi pia ina, sio kwamba haitaota, itaota, lakini utapata miogo michache, mizizi michache. Kwa hiyo sasa baada ya kufanya hivyo, baada ya kukata hapa, tunaanza kutafuta sasa mihogo huku chini, na hapa ni udongo wake ni mlaini, sio pagumu sana. Lakini sasa miogo hii ikiwa mingi huko chini inakuwa ngumu kuvuta ukaitoa kwa pamoja. Kwa hiyo hapa taangalia kwanza ilivyokaa, alafu nione kama nitakata kwanza nitoe moja moja au nitaweza kuvuta hilo shina lote. Shaanza kuona mihogo ilivyokaa hiyo. Itakuwa tabu kuvuta yote, ni uongo. Miogo ni mingi hapa, alafu ni mikubwa mikubwa. Naweza kaona hapa chini mizizi inavyokwenda. Mtazamaji wa Mapi African Channel, Vuna hapa muhogo huu utakwenda kuupika. Hii sasa ndio mihogo yenyewe, ni baadhi tu, mingine iko upande mwingine, mingine iko kwa, unaona unaweza ukaiona hapa sasa inavyokaa. Kwa kuna huu mkubwa kabisa huu unauona huu bonge moja la muhogo. Kuna huu mwingine hapa. Mwingine huu hapa. Bado chini huku kuna mwingine tena. Kuna huu hapa, huu hapa huu. Kwa hiyo shughuli yake hapa sio rahisi sana kung'oa kwa kuvuta, kwa sababu bado kuna mingine iko upande mwingine tena. Panga nimeweka wapi sijui. Kwa hiyo hapa na angalia namna ya kutoa, sababu mingine iko upande huu tena. Mtazamaji wa Mapi African Channel, mambo yetu haya ya Kiafrika haya, unaweza ukaona kabisa kuna mingine, unaona mizizi hii huku. Kwa muhogo hapa ni wa maana sana, yaani kwa muhogo wa kushiba kweli kweli. Hapa sijui tutakula mpaka lini. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kumaanisha sasa, unaona upande ule kuna mihogo, upande huu pia kuna mihogo, upande huu pia. Bado huku utakuta kuna miogo tena. Ndio maana ukisema uvute hivi hutoboi, yani hutoboi ikiwa michache, alafu ikiwa kwenye udongo ambao ni mlaini vya kutosha, unaweza ukavuta tu ikatoka. Kwa sasa mimi nitakachokifanya hapa, nitaanza kudili na, kwa sababu kuvuta hapo uweze ukatoboa. Nitaanza kuvuta, nitaanza kutoa hii ya huku. Na huwa tunatumia panga kuchimba, kwa sababu ukitumia jembe, hata jembe unaweza kutumia, lakini inabidi uende kwa uangalifu mkubwa sana, vinginevyo unaweza ukaikatia huko chini, jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo panga inakuwa ni beta zaidi kwa hapa. Kwa hiyo mimi nitaanza na hii, na kwenye hii sasa nitaikata kata pale pale mwanzoni kwenye inapoanza kushikia kwenye shina, tunasema sijui namna hiyo, lakini shina la huku ardhini. Sasa fanya hivyo kwa tushapata hiyo, tuchimbe tena kidogo huku. Sasa kutoka hapo unaweza ukachukua jembe, kwa sababu unaweza ukakadiria kwamba iko umbali gani, na jembe upigi hivi, naifukua tu namna hii, nafuatisha njia zake hizo. Yes. Alafu tuone kama huwa hapo umefika karibia na mwisho sasa, navuta namna hii. Unaona mambo hiyo? Kwanza huo tumeutoa, utakatikia huko kwa sababu tumeshafanyia namna fulani hapo. Naona chombo hichi. Hapa maanake uliwa kidogo, baadaye ukaendelea. Kwa kuna kisehemu kimebaki huko ndani, utakitafuta na chenyewe. Utakitoa na chenyewe kwa sababu kiliendelea kuvimba pia. Hii hapa. Unaona? Inawezekana fuko alipita hapo akala, baadaye tukamtega tukamtoa, au labda palibanwa na mzizi wa mti mwingine, baadaye kakaendelea. Kwa tumeshatoa hapo hiyo. Sasa niweke kabisa sehemu mtazamaji, ili uone mambo yanavyokuwa hapa. Mihogo hiyo, na leo tutaipika hiyo kwenye chungu. Kwa sasa hapa nachofanya, taendelea kuitafuta mingine. Tafuta mingine hapa.
Upande huu kama ipo, kama haipo upande huu naenda upande wa pili kule ambako tumeona ile kubwa. Upande huu naona hatuna mwingine mkubwa. Kwa hiyo ngoja tuje upande ule wa mwanzo ule. Alafu baada ya hapo tunaweza sasa tukavuta. Kwa huu umekomaa vizuri sana. Kwa maana uliona zile alama kule juu. Kwa hapa vipande kama vitatu hivi. Cha kwanza hicho hapo. Na hivi vipande ambavyo naona kama vimeshana nini vya mti ule mwingine ambao niliung'oa mwanzo, ambao ulikuwa umejiotea tu pembeni. Kwa na vyenyewe kuna vimiogo vilikuwepo tayari. Naona pia naona vyenyewe sio vikubwa sana, lakini sio haba. Hichi hapa kingine vimekomaa, kwa kile iliyobaki mikubwa ni hii. Tuna muogo hapa. Kata hapa namna hii. Taenda mpaka mwisho tuone kwa namna gani. Naanza kutoa huu wa juu. Hii chombo sasa nyingine hii sio mchezo. Mwingine ni mkubwa. Hiyo lazima chimbe zaidi huku kidogo ili usivunjikie katikati hapa. Unachimba taratibu kufuata njia yake ilivyo. Bana. Unaona hogo hilo? Mtazamaji wa Mapi African Channel. Unaona hogo hilo? Kama linanifikia wapi hili? Mambo ya Rombo haya. Rombo parachichi, Rombo ndizi, Rombo mihogo. Unaona hii? Ningeenda nako mpaka mbele zaidi huko chini kangefika kiunoni hapa. Kwa ni hogo mmoja mnene, mnene afu mrefu. Huu mnene alafu mrefu. Yes, hogo hilo. Hogo nene alafu refu. Kubwa. Haya. Tuendelee hapa. Bado ipo, tujamaliza mtazamaji wa Mapi African Channel. Taenda mdogo mdogo mpaka tuitoe yote. Ambayo ndio chakula chetu cha leo, tunaenda kupika mchana. Mchana wa leo tutapika, tutakula mihogo, tutatengeneza na chachando fulani hivi kama mboga tumechelewa kuchuma. Jua likishatoka hivi kuchuma mboga sio, mafuta zimesha nyoka nyoka, sio taratibu. Kwa naona hapa kuna hii mingine tena hii. Nyingine tena hii. Haya. Nyingine hii nafanya hivi nakata. Huo sio haba vile vile. Hapo huo mwingine tena huo kata. Bana. Naona vyombo hivyo. Mihogo fulani hivi.
Ya kushato. Haya, sasa hapa tumeshapunguza kwa kiasi kikubwa. Sasa tuone kama tunaweza kuvuta, lakini bado hii ngoma hii bado. Na tuone hiyo mingine iko kwa wapi, imeelekea wapi? Mingine imeelekea huku, kwa inaweza katakiwa ili tuta kulibomoa kidogo. Mingine vidogo vidogo kama hiyo, na mwingine mkubwa pale. Kwa hapa tunafanya hivi sasa, ili tunaweza tukakata tu, sababu hatutavuta tena. Shakata kama nilivyosema muda ule, naweka hapo kwa ajili ya mbegu za kuotesha msimu ujao. Niweke vizuri kabisa. Alafu tuna kuja hapa sasa kuendelea na utaratibu wetu. Tukate katikati hapo ili tuweze kudili na hii nyingine hapa. Nyingine iko hapo. Kwa hiyo hili tuta litatusamehe, ila tutarudishia udongo, hamna shida. Unaona wadudu hao? Hii tunaita kwa Kichaga raudha, ambao hii ni centipede. Centipede, unamuona centipede? Maana tukichomeka chomeka mikono kwa bahati mbaya anakupa huyu. Nafikiri kwa Kiswahili inaitwa tandu, kitu kama hicho, tandu sijui. Lakini kwa Kiingereza ni centipede, sio jongoo. Na hawa kuku wanakula vizuri kweli kweli. Pekea kuku baadaye. Ngoja nimweke hapo. Tapeleka kuku wakale huko. Kuku wanakula chakula chao kizuri sana. Centipede. Na jongoo tulifundishwa anaitwa kwa Kiingereza millipede, kwa sababu ana miguu mingi zaidi. Huyo senti maana yake mia mia hivi. Alafu millipede inakuwa ni mingi zaidi. Kwa sasa ngoja tutoe miogo hii iliyobaki. Muhimu ni kwenda nayo taratibu na kuhakikisha uache hata mmoja huko chini. Ndio ninachokifanya hapa. Kuna huu, kuna huu na kuna huu. Huu unaonekana uko karibu. Kutoa hapo. Kama utahitaji nikuletee hii niambia. Lakini sasa sijui hii video itaruka lini. Unaweza ukaniambia ukawa tayari nishamaliza likizo yangu, nishaondoka kurudi kuendelea kupambana na kazi ambazo tumeajiriwa kwazo ili tutendee haki Watanzania ambao tunalipwa mishahara kutokana na kodi zao. Yes. Ona huwe weka pale. Kazi inaendelea tu, bado mmoja huu hapa. Unaonekana umeingia ingia chini. Kwa hiyo unatakiwa uende nao kidogo, karibia kufika mwisho wake ndio unauvuta, ili hata kama kuna kipande kitavunjikia huko kisiwe kikubwa sana, ukapata kazi ya kuanza tena kwa mfano hapa tayari navuta tu namna hiyo, unaona. Okay. Kwa hiyo mpaka hapo mtazamaji, tumemalizana na hii ng'ambo. Mambo imeisha. Kwa utakachokifanya baadaye talima hapa, lakini kwa sasa hivi ni kubeba mihogo Kwenda kuianza kuishughulikia kupika. Yes, unaweza kaona midude ya maana kweli kweli hapa imetoka. Bwana, ona mihogo hiyo. Mihogo hiyo. Ngoja nione kama naweza kupiga nayo mazoezi na uzito fulani hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sawa. Mtazamaji wa Mapi African Channel, sio mchezo. Midude hii ni mingi. Midude hii ni mingi. Mihogo hii hatuwezi kumaliza, ili tuwagaie na majirani kidogo, au mingine tutatengeneza makopa, yani inakatwa inaanikwa kwa ajili ya kwenda kusagwa unga. Kwa sasa mtazamaji wa Mapi African Channel, acha tusogeze nyumbani hapa kwa ajili ya kwenda kuiandaa na kupika. Kwenye kupika pia takuletea makala ya namna ya upikaji wake, kwa sababu pia kwa upande wa huku Kilimanjaro kuna msimu pia ambao sio kila muhogo unaruhusiwa kuchimba. Kuna mingine ukichimba msimu fulani inakuwa na sumu. Mihogo ya huku kuna msimu inakuwa na cyanide kubwa. Hata hii ambayo tumechimba wakati ambao ni sahihi, lakini bado kuna namna ya kupika. Kwa hiyo ili kuondoa ile uwezekano wa kupata matatizo kutokana na kiasi kikubwa cha sumu ambayo inaweza ikawa kwenye hii mihogo. Sio kwamba kuna sumu, lakini hapa tulipo huu udongo ni volcanic. Na hii miogo kuna msimu ukila inakudhuru kabisa, unaweza kufa. Ina sumu. Hata majani yake kuna wakati fulani ukikatia mbuzi wakila wanakufa. Kwa kuna msimu na kuangalia muhogo wenyewe kama umekomaa au la. Hii imeshakomaa haina shida, hata ukila mibichi. Naona kakuonesha hapo nikate kidogo nile. Kwa sababu nimejihakikishia. Ni msimu wake inakomaa. Unaona? Na ni mitamu. Nakuwa tu haina shida. Kama naifahamu na nimekuwa hapa miaka mingi, kwa miaka yote naona jinsi wanaofanya wazazi wetu, wakubwa wetu, sisi wenyewe. Kwa katika upikaji tutazungumza baadaye. Hakikisha tunaendelea kufuatilia makala zetu ili uweze kuona namna ambavyo tutapika. Nitaelezea pale. Bye bye kwa sasa. Ni Mapi African Channel na mimi ni msimulizi wako naitwa Mapinduzi Mtembezi. Bye bye kwa sasa.